Nilikwambia usilete uchafu kwenye duka langu, lakini hukunisikiliza eh? Hii ni sehemu ya vitu vya thamani, unataka kuchafua sifa yetu? Kuanzia sasa umefukuzwa kazi, toka dukani kwangu. Kaima alishusha pumzi huku machozi yakimtoka. Alichukua begi lake na kutoka bila neno lingine. Hakujua ni kwa nini anafanyiwa haya yote. Alipopita njiani, yule mwanamke mzee alisimama, akamtazama huku akitabasamu na kujisemea, maskini huyu binti hajui maisha yake yanaenda kubadilika. Huyu mrembo anaitwa Kaima, ameingia kwenye duka la vitu vya thamani huku moyo wake ukiwa mzito, lakini uso wake ukiwa na tabasamu na uchovu. Alikuwa akifanya kazi hapa kwa miezi kadhaa, lakini kila siku alihisi kama vita, kwa sababu meneja wake ambaye anaitwa Blessing alikuwa akimnyanyasa sana kuliko hata anavyowafanyia wafanyakazi wengine. Yaani alikuwa akimdharau na kumkebei sana. Kila Kaima alipofanya mauzo hakupata nafasi ya kuchukua mshahara wake, zaidi ya kuachwa bila kitu. Mara nyingi Kaima alitumwa kufanya kazi badala ya kuuza. Alipewa huduma ya delivery, kusafirisha nguo za wateja na kusafisha maeneo ya kazi, huku wafanyakazi wengine wakiendelea kuhudumia wateja matajiri. Unapaswa kushukuru, hata hivyo ustahili kuwa hapa. Hayo ni maneno ya meneja aliyokuwa akimweleza kila wakati. Wafanyakazi wengine hawakuwa waaminifu, walikuwa wakimcheka sana Kaima na kumpa kazi ngumu, lakini Kaima hakuwahi kulalamika kwa sababu alihitaji sana kazi hii. Siku moja Kaima alipokuwa akipanga mikufu ya almasi ya gharama kubwa, mlango wa kioo ulifunguliwa na mwanamke mmoja mzee aliingia. Nguo zake zilikuwa zimechakaa, viatu vyake vilikuwa vimeisha na nywele zake zilikuwa zimefungwa na mtandio mchafu. Wafanyakazi wakaziba pua zao na kuchukizwa kwa mwanamke yule kuingia. "Madam, huwezi kuwa hapa," mfanyakazi mmoja alimwambia yule bibi. Yule bibi akajibu, "Hili ni duka la kifahari eh?" Mwanamke yule aliongea huku akitabasamu. "Nimekuja tu kutazama." Blessing yule meneja alikuja na kumtazama juu hadi chini yule mzee, kisha akamkoromea. "Hatuwahudumii watu kama nyie. Hili duka la matajiri tu, sio la ombaomba." Wafanyakazi wengine walicheka sana, ila kwa Kaima aliumia sana kwa sababu alijua uchungu wa kudharauliwa. Alikwenda na kumgusa mkono mwanamke yule, kisha akamuuliza, "Unahitaji maji?" Kaima akachukua maji na kumpatia. Alipuuza minong'ono ya wenzake, akamwambia, "Niambie kama unahitaji msaada wowote." Mwanamke mzee aligusa mkono wake kwa upole, ngozi yake ilikuwa ngumu na yenye mikunjo. Alimtazama Kaima kama mtu mkarimu wa kwanza ambaye alikuwa amekutana naye kwa muda mrefu na kusema, "Mambo mazuri hutokea kwa watu wema kama wewe. Kumbuka, kumbuka hilo binti yangu." Kaima hakujua ni kwa nini, lakini maneno yale yalimgusa moyo wake. Yule mwanamke alimaliza maji yake na kumfurahia sana Kaima. Akamwambia, "Wewe ni msichana mkarimu, mkarimu sana. Kaa nisaidie kuchagua senti 10 za vitu vya thamani." Kaima akalishangaa, akauliza, "Senti 10?" Bibi akajibu, "Ndio. Nataka almasi bora zaidi, bangili za dhahabu na pete maalum." Moyo wa Kaima ulienda mbio kwa msisimko. Huenda haya yakawa mauzo yake makubwa zaidi. Pengine leo ni siku yake ya bahati. Alitoka mbio na kuanza kuchagua vipande vya kifahari zaidi. Akachagua kwa uangalifu kama alivyoambiwa. Wafanyakazi wengine walisimama kwa mbali wakinong'ona, "Yule mjinga anajiona amepata mteja, ngojeni muone." Miongoni mwao, huku wakimuita mjinga, wengine walikuwa wakicheka. Blessing ambaye ni meneja alikuja akitazama tu. Baada ya saa moja kupita, Kaima aliweka mikufu yote mezani, akasema, "Mama, nadhani hizi zitakuwa nzuri." Yule mama kikongwe alipiga makofi kwa furaha, akasema, "Nitazichukua zote." Kaima alitabasamu kwa furaha, akamwambia, hizi zote zitakuwa ni milioni 150." Unaambiwa chumba kizima kikashangaa. Bibi mzee alipapasa mifuko yake kisha akacheka kwa upole na kusema, Mwanangu, sina pesa yoyote. Kaima aliganda kwa mshangao. Duka zima likaangua kicheko. Kaima akasema, unanitania? Wafanyakazi wakasema, ulipoteza muda wako kisa huyu maskini. Wakacheka sana. Macho ya meneja Blessing yakajaa tabasamu na kusogea eneo hilo. Akamwambia Kaima, wewe ni mjinga sana. Hivi ulijua mwanamke huyu mzee angeweza kumudu almasi zote hizo? Kaima akamgeukia yule mzee akamuuliza, mama, ni kweli huna pesa? Yule mzee aliguna akasema, laiti mjukuu wangu angekuwa hapa, yeye ni tajiri sana. Nataka tu kumpatia ila sijui alipo. Meneja akacheka sana akasema, mjukuu wake yupo wapi? Nani? Wapi? Mmesikia hilo? Eti ana mjukuu tajiri anamtafuta. Wafanyakazi walipiga kelele kwa kicheko. Kaima alihisi uso wake ukinywea kwa aibu. Badala ya kupiga kelele na kubishana, alianza kutabasamu akasema, sawa mama, usijali kuhusu hilo. Kicheko kikasimama. Meneja akamfuata Kaima na kumuuliza, hivi kweli utasimama hapa kumtetea huyu mzee? Lakini Kaima alipuuza, akatoa pesa na kumpatia yule bibi mzee, kisha akamwambia atumie kwenye usafiri. Yule mzee alimtazama Kaima kwa huruma sana, akamwambia, hakika wewe ni kidonda nadra sana. Kwa meneja maneno yale alikuwa akidhihaki tu na kupiga hatua hadi kwa Kaima. Akasema, nilikuonya Kaima, nilikwambia usilete uchafu kwenye duka langu, lakini hukunisikiliza eh? Hii ni sehemu ya vitu vya thamani, unataka kuchafua sifa yetu? Kuanzia sasa umefukuzwa kazi, toka dukani kwangu. Kaima alishusha pumzi huku machozi yakimtoka. Alichukua begi lake na kutoka bila neno lingine. Hakujua ni kwa nini anafanyiwa haya yote. Alipopita njiani, yule mwanamke mzee alisimama, akamtazama huku akitabasamu na kujisemea, maskini huyu binti hajui maisha yake yanaenda kubadilika. Kaima alitoka dukani huku moyo wake ukiwa na maumivu. Yule mzee alirudi na kumwambia meneja Blessing, hupaswi kuwahukumu watu kwa sababu ya muonekano yao. Wema una thamani zaidi kuliko almasi. Lakini meneja naye alijibu, usiniletee hotuba zako we mzee, unajua uko wapi? Hii ni himaya ya madola kwa wasomi, sio watu kama wewe. Yule mzee alitikisa kichwa akawaambia, utajiri sio pesa tu, ila ni moyo. Meneja alipatwa na hasira na kuita walinzi na kuamuru wamtoe yule mzee nje. Walinzi wakamshika mkono na kumtoa, ila yule mzee alicheka akasema, hakuna haja ya kutumia nguvu binti yangu, nitaondoka. Alitoka nje ya duka, meneja na wafanyakazi wengine wakibaki wakicheka. Hawakujua kwamba walikuwa wamefanya kosa kubwa zaidi maishani mwao. Yule mwanamke alisimama akaita teksi na kumpa dereva miwani yake. Safari ikaanza, huku moyoni mwake akifikiria wema aliotendewa na Kaima na ule ukatili aliofanyiwa na meneja. Baadaye gari lilisimama kwenye nyumba kubwa ya kifahari, hadi dereva akashangaa na kuuliza, mama, hii nyumba yako? Alishangaa kwa ukubwa wa ile nyumba na jinsi yule mzee alivyokuwa akionekana. Mzee alitabasamu tu, alishuka na kuelekea kwenye jumba lile la kifahari. Ndani kila kitu kilikuwa cha kifahari, kuta zilipambwa kwa michoro maarufu. Katikati ya sebule kubwa alisimama Ike, mkurugenzi mkubwa na tajiri wa makampuni ya mikufu ya thamani, aliyevaa suti ya gharama. Akamfuata yule mzee na kumuuliza, ulikuwa wapi siku nzima? Yule mzee alitabasamu na kusema, nilikuwa nikijaribu ulimwengu kijana wangu. Nimekutana na mtu mkarimu sana. Ike alikunja uso akauliza, kujaribu ulimwengu bibi? Bibi akajibu ndio. Akamwambia kila kitu kuanzia alivyoingia dukani, jinsi wafanyakazi walivyomdhihaki na jinsi Kaima pekee alivyomtendea. Alivyomaliza, sura ya tajiri Ike ilinywea kwa hasira. Akauliza, walikutendea hivyo kweli?
Walikufukuza nje ya duka letu? Bibi alitikisa kichwa kuashiria ndiyo. Mikono ya tajiri Ike ikaanza kutuna kwa hasira. Akasema, duka hilo ni langu, wanafanya kazi kwangu, wanawezaje kuthubutu kumtoa bibi yangu? Bibi aliweka mkono wake kwenye mkono wa Ike akasema, msichana mmoja alikuwa tofauti, alikuwa mkarimu na lazima apewe zawadi. Ike alimgeukia mfanyakazi wake anaitwa Emeka akamwambia, nipatie picha za CCTV za dukani zote. Dakika chache baadaye Ike aliketi ofisini kwake akitazama video zote kwenye skrini. Aliona kila kitu kilichotokea. Aliona jinsi alivyofanyiwa bibi yake, matusi na fedhea za wafanyakazi wake. Akaona jinsi Kaima alivyotoa pesa zake na kumpatia bibi yule. Akamuita mlinzi wake na kumwambia, mtafute huyu msichana. Mlinzi aliguna, ila tajiri Ike akasema, nimesema mtafute, nataka kumjua zaidi, nataka kumuona. Mlinzi alitoka haraka kwa upesi. Ike alibaki peke yake ofisini huku akiangalia picha ya Kaima, akijiuliza jinsi alivyokuwa mkarimu na asiye na hatia. Alijiuliza alikuwa ni nani. Kwa upande wa Kaima, bado alikuwa njiani akitembea huku akiwa na maumivu makubwa, moyoni akiwa hana kazi, akijiuliza na maisha yake yajayo itakuwaje. Alimpa pesa zake za mwisho yule bibi mzee, na sasa hakuna chochote alichokuwa nacho. Wakati akijiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu, ghafla gari jeusi lilifika karibu yake na kusimama kando kando yake. Kaima aliganda kwa mshangao. Gari lilikuwa kali na zuri la kisasa. Alitoka mlinzi wa tajiri Ike akamuuliza, wewe ndiye Kaima? Kaima akafikiria na kujibu ndio. Mlinzi akatabasamu akasema, jina langu ni Emeka, ni msaidizi wa Mr. Ike, mkurugenzi wa kampuni ya mikufu hapa nchini. Kaima kusikia hivyo alishtuka. Mlinzi akaendelea akasema, bosi anahitaji kukutana na wewe. Kaima alishangaa kwa uoga, akajiuliza kwa nini bosi anataka kuonana na mimi, au mtego? Alirudi nyuma kidogo akasema, utakuwa umekosea. Msaidizi akasema, hapana, mwanamke uliyemsaidia ndiye aliyesababisha yote haya. Usijali, uko salama. Tafadhali ongozana na mimi. Kaima bado alisita kwa uoga, hakuamini alichokuwa akiambiwa, lakini ndani yake sauti nyingine ilinong'ona na kumwambia kuwa nenda, nenda. Alimeza mate kwa nguvu kisha akasema sawa. Akaingia kwenye gari, safari ikaanza. Basi Kaima alipokaribia kwenye jumba lile la kifahari, moyo wake ulianza kudunda kuona jumba kubwa mbele yake, na akiwa anaingia alizoea kuziona nyumba hizo kwenye movie za kingsonjr YouTube. Leo anaingia yeye. Gari liliposimama, wafanyakazi waliovaa sare walikuja kumfungulia mlango Kaima. Kaima hakuamini, alitoka nje akahisi kama ameingia katika ulimwengu mwingine. Alichukuliwa na mlinzi akasogezwa moja kwa moja hadi ndani ya mjengo ili akakutane na bosi Ike. Alifikishwa hadi sebuleni. Kaima akatazama mbele, akakutana na bosi Ike. Hakuamini, macho yalimtoka kumwona bosi mkubwa aliyekuwa handsome boy, mtanashati. Alizoea tu kumuona kwenye magazeti, kwenye ma TV, hakutegemea kama angekuja kumuona live. Yani kama wewe siku ukutanishwe na tajiri mkubwa hapa nchini, mfano Bakhresa, alafu heti anataka kukuona wewe tu, lazima uchanganyikiwe. Binti Kaima alizidi kutoa macho jinsi mwamba alivyo mzuri. Akakumbuka maneno ya meneja kwamba siku akikutana na mkurugenzi basi atahakikisha anampenda yeye tu. Ila kwa sasa Kaima ndiye alikuwa mbele ya mkurugenzi. Kaima hakuamini, akahisi kama ni ndoto. Akajiuliza, hivi ninaota ama hii ni ndoto halisi? Ama nikoje? Niko ulimwengu gani? Mbona siamini nionacho? Bosi Ike akamuuliza, wewe ndiye Kaima? Huku akimsogelea Kaima. Kaima akaitikia ndiyo.
Ndiyo mimi. Ghafla bibi mzee akaingia akasema, oh, kumbe kabinti kangu huko hapa. Asante sana kwa kuja. Kaima ndo akazidi kushangaa, yani alihisi hata kuzimia. Yani mtu ambaye wewe ulijua ni maskini wa kutupwa, eti kumbe ni tajiri namna hivi. Ikabidi amuulize yule bibi, unaishi hapa? Bibi akajibu kwa tabasamu, ndiyo, ninaishi hapa. Mimi sio maskini kama ninavyoonekana. Kwa Kaima hilo jibu lilimshangaza ise. Usimdharau usiyemjua hata kidogo. Hujui unayemdharau sasa hivi baadaye ni nani. Bibi akamgeukia bosi Ike akamwambia, huyu ndiye msichana aliyenisaidia na anayefaa wewe kumwoa. Bibi akaamua kuchonganisha kijanja pale mpaka Kaima akashtuka na kuona aibu. Ikabidi Ike na Kaima wakae ili waongee vizuri. Bosi Ike akasema, nimefuatilia stori yako. Kaima akashtuka. Bosi akasema, nilitaka kumjua mwanamke aliyemsaidia bibi yangu na kumpa pesa zake zote alizonazo. Nilitaka kujua ni binadamu wa kawaida au malaika. Ile nikagundua kitu cha ajabu sana. Kaima akashtuka akamuuliza, bosi, ni nini hicho? Bosi akamuuliza, najua unaishi peke yako, yani huna familia au mtu wa karibu, ni kweli? Kaima alinamisha uso wake kwa huzuni, machozi yakimtoka. Alijiuliza amejuaje yote haya. Baada ya muda kidogo, wafanyakazi waliingia na maboksi mawili yakiwa yamefungwa kwa utepe. Kaima akashangaa na kuuliza, ni nini hii bosi? Bosi akajibu, ni zawadi ya shukrani kwa kumsaidia bibi yangu. Boksi likafunguliwa, moja kulikuwa na kuna mikufu ya dhahabu na vitu vya thamani. Boksi lingine lilikuwa na senti za dhahabu tupu, senti zilizozidi thamani ya mshahara wake. Kisha tajiri Ike akasogea mbele yake akiwa ameshika kiboksi kidogo cheusi, akakifungua. Kulikuwa na funguo ya gari aina ya Range Rover. Ike akasema, hii funguo ni yako. Unaambiwa Kaima hakuamini. Msikilizaji, hata ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Unaweza kuzani ni ndoto, unaweza kujipiga vibao 10 na kitu, lakini mambo yalikuwa live kabisa. Kaima sasa ni tajiri, anauona utajiri mbele yake bila kufanyia kazi utajiri, kwa kutenda tu wema, kwa kumtendea tu mtu asiyemjua tu. Kaima anaenda kuwa tajiri ambaye hakutegemea kabisa. Kaima akasema hapana. Bosi akauliza huku wakishangaa wote pamoja na yule bibi, unasema hapana? Kaima akasema, sikumsaidia mtu ili mimi nipate malipo, nilifanya kwa sababu ilikuwa jambo sahihi kulifanya. Wakati huo bosi akashangaa akauliza, unakataa Range, gari ya kifahari maarufu sana kwa sasa? Msikilizaji, huwezi kuamini, Kaima alisema ndio. Yaani hataki gari kabisa, hataki msaada wowote, hataki kupewa malipo, yani hataki chochote kutoka kwa hao matajiri. Inashangaza sana. Je, kuna siri anayo Kaima anatuficha? Kwa nini anakataa zawadi kubwa za namna hii, zawadi ambazo hakuna mtu yoyote angeweza kuzikataa wala kuzikimbia, na ni zawadi au vitu ambavyo kila mtu anatamani kuwa navyo? Nini kimejificha ndani ya Kaima? Hatakubali au anawajaribu wale wafanyakazi wakiongozwa na meneja? Watatoboa pale kazini? Nini kitatokea? Hii ni sehemu ya kwanza ya mkasa huu. Ili kupata mwendelezo, hakikisha umefollow na umesubscribe kwenye YouTube ya Kingson Official. Kisha comment na like, uwe wa kwanza kuwa sehemu ya pili itakapotoka, basi uweze kuipata kiurahisi.
Asante kwa kuendelea kufuatilia. Sehemu ya pili inakuja hivi karibuni. Naitwa KingsonJr.